Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niliweka picha hii na hizi maandishi zangu hapa. Waislamu wa Somalia au Waislamu wa ORIA au Waislamu wa Eastleigh au Waislamu wengine wamenitukana sana. Endeni uangalie. Na sikuongea, niliweka tu hii picha hivi. Hivi tu. Na sikuongea, wakanitukana. Mimi nauliza swali, kama hii vile nimeandika hivi ni uongo na nimeweka picha huu Sheikh hivi ni uongo, nionyesheni evidence moja, nitoleni video moja. Huyu Sheikh ametoa darasa na English au Kiswahili. Nionyesheni video moja. Huyu Sheikh ametoa hotuba kwa Kiswahili au English. Nionyesheni. Nionyesheni moja. Ya pili, Sheikh amesoma, mimi najua Sheikh amesoma, ni scholar. Amesoma, ni scholar. Elimu yake iko juu kuniliko. Yeye ni taa ya Nairobi. Yeye ni taa ya Eastleigh kwa sababu ya masomo yake, kwa sababu yeye ni sheikh, kwa sababu yeye ni imam, kwa sababu yeye ni scholar, amesoma. Hii elimu yake ni ya Wasomalia peke yake? Hii elimu yake ni ya ORIA peke yake? Hii elimu yake ni wale ambao wanaelewa lugha yake peke yake? Au hii elimu yake ni ya society? Au hii elimu yake ni ya Waislamu wote? Wale ambao watakuja comment matusi, watakuja comment vitu vibaya. Waislamu ni ORIA peke yake? Uislamu ni ya Somalia peke yake? Uislamu ni ya watu wote ambao wamesilimu, au watu wote ambao wanaita Uislamu? Waislamu tunafaa tutumie lugha ya Kiarabu peke yake? Waislamu tunafaa tutumie lugha ya Kijaluo peke yake? Waislamu tunafaa tutumie lugha ya ORIA peke yake? Waislamu tunafaa tutumie lugha ya Kiswahili peke yake? Waislamu tunafaa tutumie lugha ya English peke yake? Message yangu get right. In Eastleigh hakuna sheikh hata moja anatoanga hotuba kwa Kiswahili au English. Hakuna sheikh hata moja Eastleigh anatoa darasa na English au Kiswahili. Hakuna sheikh hata moja anaweza sema hata time ya mosque imebadilika kwa Kiswahili au English. Wanatumia lugha ya mother tongue. Nikisema huko ni mbaya? Kutumia lugha ya mother tongue si mbaya, lakini kumix lugha ni sawa. Ongea lugha ya mother tongue, ongea lugha ya watu wengine pia wanasikia, kama Kiswahili au English. Kama huwezi, basi tumia lugha ya mother tongue kwa kila ushago au kila county, kwa sababu kila Mkenya hapa ako na lugha yake ya mother tongue. Lakini ikikuja kwa public, people use Kiswahili au English. Kwa sababu gani? Unataka message ifikie kila mtu, hata kama itafikia mtu negative au positive, lakini mfikie. Uislamu is a public demand. Teaching ya Islamu zote ni public. Si teaching ya Islamu ni one community. Sheikh amesoma, nampea heshima, namtolea kofia, nampigia salute. Lakini elimu yake ni one community wana benefit yano. Hii elimu yake ni only wale ambao wanazungumza lugha yake ndio na benefit nayo. Si Wakenya wote wanasikia Kiarabu. Si Waislamu wote wanasikia Kiarabu. Na si Waislamu wote wanajua Kiarabu. Na si Waislamu wote wataongea Kiarabu. Ndio maana kila mtu iko na mother tongue yake. Lakini nilisema huko, wengine wanakuja kwa box, wananitukana, wanaongea mbio. Kuja Eastleigh, niambie which mosque wanatoa hotuba kwa Kiswahili au English. Wacheni nafanya bidii. Utaniambia fanya bidii, wacheni nafanya bidii, najua. Hizi mosque zingine ni gani? Na nikisema hivi, mnasema ninasema uongo. Nikisema Sheikh ajui Kiswahili na amekaa Nairobi 30 years, hapo ni makosa. Over 30 years. Bas, kama mimi sijawahi sikia kama anaongea Kiswahili, wewe umemsikia anaongea Kiswahili, nionyeshe video moja. Nionyeshe audio moja. Sheikh anafundisha watu kwa English au Kiswahili. Simple like that. Ndio kuja nipige vita. So kujeni tena, undike comment negative. Kujeni tena, undike comment negative. Kwa sababu ukweli inauma. Uislamu si one tribe. Uislamu ni ya tribe yote. Uislamu si one language. Uislamu ni ya language zote. Sawa? Na masheikh wote wa Eastleigh Wana madharau lugha ya Kiswahili, wataki kutumia lugha ya Kiswahili. Namaliza nikisema hivi, hawa watu wakitaka kuenda ama sheikh wakitaka kuenda nchi za nje kama Europe, America, Canada, wanaenda kusoma English. Kwa nini unaenda kusoma English kama unaenda nchi za nje? Wacheni kumadharau lugha ya Kiswahili. Wacheni kumadharau lugha ya Kiswahili. Wengine watasema lugha ya Kiswahili ni lugha ya kufara. Wengine watasema lugha ya Kiswahili ni lugha ya ukafiri. Wai, wanasema hivyo. So unataka tuseme ukweli. Wanasema hivyo. Haya, lugha ya Mungu ni gani? Lugha ya shetani ni gani? Mwenyezi Mungu ndiye amefundisha lugha zote. Na lengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza lugha zote ili tujuane. Lakini dini ya Islamu, Sheikh, elimu yako si elimu peke yake ya watu wa kabila yako. Elimu yako ni ya society. Hata mimi ambao sijui Kisomalia, hata mimi ambao sijui Kiarabu, hata mimi ambao sijui English, hata mimi sijui ambayo sijui nini, nataka kusikia Sheikh anasema nini. Nataka kubenefit kwa elimu ya Sheikh. Hiyo ndo point yangu. Point yangu mimi sijasema Sheikh mbaya, Sheikh nini, Sheikh ni mzuri sana, ni scholar mkubwa sana. Lakini tumia lugha ya Kiswahili au lugha ya English. Udress nao watu, ufundisha nao watu. Elimu yako si one community. Na nimesema wengine watakuja kunitukana. Kujeni nitukane.